Okay, hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Leo hii tunaye Libe ambaye amepigania sana kuhusu katiba mpya katika mpiganizi mpambanaji katika masuala ya haki pamoja na demokrasia. Yuko Washington DC, tuko hapa leo Mahakama Kuu ndani ya Dar es Salaam. Libe, umekuja hapa kama nia na madhumuni kuweka kumbukumbu ya kupigania katika swali la haki za raia pacha ndani ya Dar es Salaam, kutoka Washington DC ndani ya Dar es Salaam. Nini kilichotokea? Tunaomba tuelezee pale hapa mahakamani na nini mlipojibiwa na mbio zinaelekea wapi?
Nashukuru sana Abu, nashukuru sana Swahili Media Villa Online and American News Online TV. Ni kweli leo tulikuwa Mahakama Kuu hapa masijala ya Kivukoni. Tulikuwa na wakili Kibatala na wakili Jeremia Mtobesya kwa ajili ya shauri letu lile la haki ya kuzaliwa, uraia pacha. Watanzania waliozaliwa Tanzania wana haki ya kuendelea kuwa Watanzania hata kama wamechukua uraia wa nchi nyingine. Sasa sheria yetu namna ilivyo inawanyang'anya uraia wao ki automatically.
Ndio.
Deemed, wanatumia neno deemed wanasheria, mimi sio mwanasheria.
Ndio.
Kwa hiyo leo tulikuwepo hapa na wakili Kibatala na Jeremia Mtobesya walikuwa wamepresent kesi yetu hiyo. Kwa bahati mbaya serikali imeweka mapingamizi matatu. Pingamizi la kwanza wamesema vile viapo, watu waliosaini viapo wako nje ya nchi, hawapo hapo. Lakini wakili Kibatala na Mtobesya wanasema kuna namna ya kujibu kwa sababu mtu anaweza akala kiapo akiwa China na akatoa testimony kwenye mahakama za hapa kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo vitu vipo. Na pingamizi la pili nafikiri wamesema viapo havijasainiwa lakini vimesainiwa.
Ndio.
Pingamizi la tatu nafikiri wamesema muda watu waliosaini, inaonekana kuna wengine wamesaini kama tarehe ya leo ya mwanasheria ya kesho, lakini hilo nalo ni kwa sababu ya time differences.
Ndio.
Marekani iko mbele masaa 8, China sijui masaa mangapi mengi. Kwa hiyo kama mtu anasaini Marekani saa 9 au saa 10 jioni ya Marekani, huku ina maana ni siku ya pili. Kwa hiyo mambo yote hao wakili Mtobesya na Peter Kibatala wamesema ni curable arguments ambazo watazijibu, lakini kesi sasa imeshindwa kusikilizwa kwa sababu hii kesi inahitaji majaji watatu. Nimesahau majina ya majaji. Sasa jaji mwenyekiti wa hii kesi hakuwepo leo. Hayupo na hata kuwepo mpaka Mei tarehe 2 mwaka huu 2023. Kwa hiyo kesi itakuja tena Mei tarehe 2 mwaka huu 2023.
Nini matumaini ya diaspora ambao tumemwakilisha?
Diaspora wanataka waendelee kuwa Watanzania na wao wanaamini bado ni Watanzania hata kama sheria imewanyang'anya uraia kwa kikatili kabisa, kwa sababu imewanyang'anya uraia bila kuwapa due process, bila kuwasikiliza. Imetungwa tu sheria mwaka 95 ambayo inasema utapoteza uraia wako kuchukua uraia wa nchi nyingine. Kwa hiyo wanapenda waendelee kuwa raia wa Tanzania na raia wa Afrika Mashariki na raia wa Afrika kwa ujumla, kwa sababu hii sheria sio tu imewanyang'anya uraia wa Tanzania bali imewanyang'anya na uraia wa Afrika Mashariki na uraia wa Afrika kwa ujumla.
Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Leo tuko mahakamani. Sisi ni kati ya watu ambao wanapigania haki pamoja na uraia wetu ambao tayari ushakuwa na vikwazo tangu miaka hiyo. Asante sana Libe, nashukuru sana kwa kuwa wetu Tanzania ili kuwakilisha haki kwa umoja, demokrasia pamoja na maendeleo. Asanteni sana mzee.
Nashukuru sana Swahili Villa Online TV na American Swahili News.
Dr.
You guys are doing great job, man.
Bila kumsahau Dr. Patrick Dingula kutoka all the way South Carolina, Columbia.
Patrick Jigula. Na bila kuwasahau Sauti ya Watanzania.
Sauti ya Tanzania, bila kumsahau Uncle Asa, Mko Swahili na wapambanaji wote walikuweko hapa. Uncle Asa yupo tu kidogo kidogo tu please. Nini matumaini yako katika mbio hizi ambazo sasa hivi tunaelekea kupigania haki za Mtanzania ambaye anaishi diaspora?
Hii haki bwana ya Tanzania, haki ya uraia hatunyang'anywi kwa namna yoyote. Hii lazima tutaipata, na sisi kama diaspora tutasimama na tutapambana, iwe ni miaka 5, miaka 20, lakini mpaka tuipate.
Sasa. Sasa.
Na
Ni haki ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine. Mtu unazaliwa sehemu moja duniani, huwezi ukazaliwa sehemu mbili. Kama umezaliwa Tanzania, Tanzania.
mimi nimezaliwa hapa na nitafia hapa,
Sasa.
Yeah.
nitazikwa hapa,
Yeah.
Sasa.
sina kwingine kwa kwenda. Watoto wangu ingawa wamezaliwa Marekani ni watoto wa Kitanzania, na hiyo haki nataka niwalindie watoto wangu mimi.
Uncle Arthur, asante sana na tunaona sana juhudi zako kwa kweli katika ndani ya Clubhouse. Wewe ni mmoja katika mpambanaji kwa kweli, watu wanakuona lakini hawajui namna gani jinsi watajichomeka ili wawe kama wao. Uncle Mswahili, njoo kakaangu hapa. Uncle Mswahili ni mmoja katika mpambanaji huyu mkubwa sana, ni mmoja katika ambao anapambana sana katika mambo ya kuelekea kwa Kuwaleta watu pamoja ndani ya Club House na kupigania haki pamoja na demokrasia katika nchi yetu ya Tanzania. Ngoja tuende naye kwa ufupi kabisa, Anga Mswahili.
Okay, naam. Kinachotafutwa hapa ni haki ya uraia, haki ya Mtanzania. Kwa hivyo sisi uwepo wetu hapa mahakamani ni kwamba ni kuongeza nguvu kidogo, ni kutoa sapoti kwa wenzetu ambao wametoka nje diaspora, kuwapa ushirikiano na kuhakikisha kwamba shauri lao linafahamika na wananchi wengi. Kwa hivyo kama mimi mwakilishi wa Club House ya Sauti ya Tanzania, basi haya yote nimefika hapa kwa ajili ya pia kuwapa mwelekeo au mwendelezo wa nini kinachoendelea mahakamani. Kwa hivyo ni mwakilishi wao mzuri na nitarudisha feedback vizuri ili na wenyewe waendelee kujua nini kinachoendelea mahakamani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba haki lazima itafutwe, haki ya uraia lazima itafasirike vizuri, watu waelewe kwamba unapokuwa raia wa nchi nyingine kwa nini upoteze uraia wa nchi yako. Kwa hiyo tunahitaji sheria hizo ziweze kusema vizuri.
Swahili Villa tupo online TV pamoja na American Swahili News. Karibu sana dada, utuelezee namna gani kitu kinachoendelea hapa mahakamani na nini mlengo na mazumuni ya Watanzania ambao wako hapa sasa hivi, wamekuja kufanya nini?
Asante sana. Kwa jina naitwa Janet John, ninaishi Dar es Salaam. Tumefika hapa mahakamani kwa ajili ya ombi lililoletwa Mahakama Kuu kutoka kwa ndugu zetu ambao wanaishi nje ya Tanzania, nchi mbalimbali, diaspora. Kwa hiyo sisi kama wanafamilia tunaoishi wa Tanzania, tunaishi na wenzetu walioko nje, tumeungana kwa pamoja kuja kusikiliza hili shauri waliokuwa wamelileta hapa Mahakama Kuu. Changamoto zipo. Changamoto mojawapo, tulikuwa tumefika tukiwa tumevaa shati zetu ambazo zina ujumbe kwamba haki uraia pacha ya kuzaliwa kwamba ni haipotei, haipotei kwa sababu wao ni wazawa na wamezaliwa hapa. Kwa hiyo tukasema tuingie tusikilize tu, kwa sababu ilikuwa ni kusikiliza. Kwa hiyo tulipofika pale Mahakama Kuu pale kwenye geti, tukawa tuko kama watu wengi sana. Kwa hiyo sasa watu wakasema tunamhitaji, maskari wakasema tunamhitaji mtu mmoja aje azungumze. Kwa sababu mimi na Voice of Women Tanzania, nikasema basi ngoja na mimi nifanyeje, nikazungumze kama mwanamke. Kwa sababu na mimi pia nina ndugu zangu ambao wako kule, familia pia. Kwa hiyo sasa nikasema ngoja mimi nikazungumze, nikaenda nikabeba confidence, nikaenda kuzungumza nao. Nikawaeleza shauri walilolileta diaspora, nikawaeleza kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Akasema hivi kwamba sasa mnaonekana kwamba mmevaa hizo t-shirt. Askari mmoja akasema mnaonekana kama mmevaa hizo t-shirt. Hizo t-shirt mlizovaa mnaonekana kama vile mnafanya maandamano bila kibali. Mimi nikamwambia tunashukuru kwa ushauri huo uliotuambia. Basi kwa sababu linaendelea ndani, wale walioko ndani wakae ndani, sisi ngoja tuondoke. Waliniambia hivyo tu. Kaambia basi kwa sababu wengine wameingia wenzetu ndani sita, basi sisi wengine ngoja tukatafute sehemu tukae, tusubiri watupe mrejesho wa nini kilichokuwa kinaendelea ndani ya mahakama. Kwa hiyo tu wamekuja wakatupa mrejesho pingamizi tatu ambazo wamezitoa Mahakama Kuu. Kwa hiyo sasa ndugu zetu ambao wako Marekani watapata hizo hizo pingamizi hizo tatu ambazo wamezitoa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na sisi tunawaombea ndugu zetu kwa sababu wanafika hapa kuna vitu ambavyo vya msingi wanatakiwa wafanye, lakini wanakosa muda. Na pia tu wenzetu wale wakija huku wanakuja kwa mazuri, sio watu wote wanakuja kwa mabaya. Kwa hiyo serikali iwape muda mzuri wa kuwasikiliza vizuri na wawaruhusu pia, kwa sababu sio wote wana mambo mabaya. Wengine wanataka kuja kuwekeza katika taifa letu la Tanzania. Vijana wapo wale wanaozuru wapate ajira. Mtu akija kuwekeza kiwanda au akija kuwekeza kwenye kilimo, vijana wengi wamepata ajira. Kwa sababu pale kwenye kutoa ajira hata wamama pia. Kuna wamama single mother. Mimi napenda sana kuwatetea wakina mama single mother. Kwa hiyo nao watapewa ajira pia. Kwa mtu akifungua duka, akafungua kitu fulani, akafungua biashara yote, hata wale wamama watapata nani, watawalea watoto wao na pesa itazunguka na uchumi utakuwa. Kwa hiyo mimi naiomba serikali iwasikilize hao watu. Ikiwezekana hata Mheshimiwa Rais, mama yetu ni msikivu, awasikilize hawa ndugu zetu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nina ndugu yangu. Tumezaliwa tu wanawake, yeye ni wa kiume peke yake, lakini amerithishwa Sasa anashindwa kuja kusimamia vile vitu vya msingi vya kifamilia kwa sababu yeye ana uraia wa kule, alikwenda kutafuta maisha na ndio aliyetusomesha mpaka tulipofikia hapa. Tumetoka kwenye umaskini na sisi familia yetu imeinuka, imeonekana kwamba ni familia bora.
Kabisa kabisa. Na mtu achaguliwe apozikwa.
Na yeye mwenyewe pia alivyoenda kule.
Anachaguliwa apozikwa, lakini anachaguliwa apozaa.
Lakini sasa najiuliza sasa wanapompa uraia, ajulikane ana uraia wa kule, huku hatambuliki, kwao wapi? Mbona anatumia ukoo wetu ule ule?
Kabisa kabisa.
Ukoo mmoja wa familia. Huyo ni ndugu yetu.
Asante sana. Kwa hiyo
Hatupendi tu afanye maendeleo na yeye asiyafaidi.
sawa sawa.
Tuje tuletewe mtu amekufa tu tunazika kwenye ardhi ile ile ya urithi.
Sawa sawa dada. Sawa sawa dada.
Hapana.
Sawa sawa dada.
Kwa hiyo mama tunamuomba, tunamsihi sana aweze kuwasikiliza. Asanteni sana.
Mama, tunakuomba sana, tunakusihi sana uweze kutusikiliza wana diaspora ambao wanaishi nchi za nje. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwakilisha tu nikiwa kama moja katika kumbukumbu siku ya mwanzo ambayo kesi hii imeletwa hapa katika mahakama kuu ya Tanzania Dar es Salaam. Tumekuja kukuwakilisha, tumekuja kuomba. Umeona watoto wamevaa t-shirt zao. Wewe ni mama na kuwafikiria watoto kama hao wamevaa t-shirt ambao wanasema haki ya raia pacha kuzaliwa, ndicho hicho tu wanachokitaka. Mswahili fulani, bila kumsahau nyuma kamera ndugu yangu kakaangu, family friend Mr. Pa mwenyewe. Tuko zaidi, tunaendelea. Dr. Patrick Nigula kutoka all the way South Carolina, Mswahili fulani all the way hapa hapa ndani ya mahakama tuna fight kaka. Wana diaspora, haki sawa kwa wote. Peace. Patrick Nigula, Dr. South Carolina, kwako.
Swahili Villa's in the building. Let's go!